Inside. Kiasi kwamba mwanamume anakuja, unajua huyu ni feki, huyu ni wa Mungu, hujui. Anakuja binti, hujui. Unafikiri kila gauni ni mwanamke wa kuoa, kumbe sio wa kuoa. Unaingia mkeki. Sasa Mungu akupe fahamu sasa. Vijana wajijue kusudi la Mungu ndani yao first. Alafu wapokee kitu kinachoitwa discipline. Jitulize, jiimarishe ndani, alafu jiamini kama Yoshua anavyoambia uwe hodari na shujaa humu ndani. Ukishakomaa humu ndani, alafu Mungu anamwambia sasa wewe utawaingiza hawa wana wa Israeli katika hiyo nchi wao. Hapo ndo maana yake inapopenda, utawaingiza na utawarithisha. Maana kilichoko ndani yako kina nguvu kuwakanyaga wale walioko katika hiyo nchi, na hawa wote wataingia kutokana na kile ambacho kilishaanza ndani yako. Lakini humu ndani mkifeli, huku ndani mkifeli, nawaambia ukweli, mkishindwa humu ndani, ngoja niwaambie, jitahidi kila uwezavyo, pigana na kila hali, lakini usiiachie siku nzima maishani mwako hujafungua kurasa za kutosha za Biblia kuziingiza ndani yako. Hata kama uzielewi, ziingize. Mambo ya kuzielewa utajua baadaye, ingiza kwanza. Wakati ukiingiza, wakati unatulia. Kwa mfano, mimi nikitaka nimuone Mungu kwenye mkutano wangu sipatagi shida. Najua mkutano huu uko hivi hivi hivi, kwa namna ambavyo tayari humu ndani nimeshaona ule mkutano. Sishindi na lolote, sijaribiwi na jambo la kunishinda popote. Sasa naomba wewe ujiamini sasa. Amen. Maana Mungu amekuamini, anakujua unaweza. Sasa jiamini, ninaweza. Jiamini, mimi sitakaa ni fail, sitakaa nishindwe, sitakaa nirudi nyuma, sitakaa nikate tamaa, sitakaa niogope, sitakaa nimsikilize mwanadamu kuliko Mungu, sitakaa. Hii dunia rahisi, hii dunia rahisi. Rahisi, sijaona mahali pa rahisi duniani kama hapa, penye maisha mazuri kama hapa duniani. Rahisi. Kwa nini? Aliye ndani yangu. Na maandiko yanasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Tunayo imani sahihi. Imani ni wingi wa uwezo wa kuyafungua mambo yaliyoko ndani ya neno ukayaleta kwenye ufunuo, yakazaa imani. Yaani ni mambo unayoona kwenye neno ukayachambua, ukachambua, ukaondoa kava za juu, ukapata vilivyomo ndani, alafu ukavisemea. Hey, hii dunia so simple bwana. Hii dunia rahisi. Rahisi mno. Inamisha kichwa chako.